Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku.
Hapo kuna jambo moja watu wengi hawajui, hasa sisi vijana tunapoingia kwenye mahusiano. Usiishi na mwanamke asiyekupenda kwa kigezo cha uzuri wake, ufundi kitandani na utaalamu wa mapishi. Ishi na mwanamke atakayekubaliana na wewe, atakayefurahia kipato chako, atakayekuthamini kwa kila hali utakayopitia. Mwanamke anayekupenda atakusikiliza, atakuheshimu, atakutii, huku akiamini wewe ndio njia pekee ya kumfikisha peponi.
Kwa hiyo una maana kwamba nikimwona mwanamke asiyekuwa na hizo tabia ulizozitaja hafai kuwa mke?
Anafaa kuwa mke, lakini sio mke wako.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taita.
Kama pesa ipo tuzungumze, na kama huna pesa mimi sina muda wa kupoteza.
Mimi labda tu nikwambie ukweli, sawa? Kiukweli mimi sina pesa, lakini nina uwezo wa kukuridhisha kitandani, yani mpaka ukawasahau wao wenye pesa zao. Kikubwa tu naomba nikubalie ombi langu ili upate kufurahia show zangu za kibabe.
Hivi aliyokuambia wewe kuwa mimi na shida kuridhishwa ni nani? Au aliyokuambia wewe mimi na shida kufikishwa kileleni ni nani? Alafu mbona kuhusu kuridhishwa mimi mwenyewe najiweza, nina uwezo wa kujiridhisha. Upo.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taitafuta.
Labda mimi nataka utambue jambo moja, sawa? Kuna wanawake wazuri na warembo kama wewe, yaani wamediriki na kukubali kuacha pesa, majumba ya kifahari, magari na kutukimbilia makapuku, yani kama sisi, wakiamini katika maisha yao kwamba wana uwezo wa kupata furaha na kuridhishwa ndani ya tendo. Nini we mchumba? Mtia dole gumba basi babu.
Please, please. Usinifananishe na wanawake hao wasiojielewa. Sijui unanielewa? Mimi naitwa Opha. Sina pea wala sina kopi. Niko peke yangu. Alafu mwanaume mzima unashindwa kutafuta pesa eti umekalia urijali. Haya, huo urijali wako urijali unanipatia kitu gani hasa mimi?
Rita, Rita, hebu nipe nafasi ya kunisikiliza. Hupaswi kupaniki pasipo kujua ukweli.
Ukweli gani? Unataka kuniongopea?
Sina sababu ya kukuongopea. Wewe nipe nafasi ya kunisikiliza kidogo tu, alafu utaelewa kila kitu kinachoendelea. Tafadhali Rita, naomba unisikilize mama. Rita, Rita.
Utanipeleka saluni? Utanipeleka wapi labda? Utaninunulia nguo? Utanipeleka wapi? Au utanipeleka fote fote nikale bata mpaka nimkufuru Mwenyezi Mungu? Kaka, mwanaume bila pesa ni kama mwanamke aliyeolewa.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, Ipo siku utaitafuta.
Ah, hizo dharau hizo dharau sasa hizo.
Thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaikumbuka. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaitafuta.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Naomba unisikilize. Najua umekasirika sana. Najua kutegemea kuona ulichokiona. Lakini Rita, mimi yule sio mtu wangu. Mimi yule sina mahusiano naye hata kidogo, sina kabisa mahusiano naye. Please, naomba unielewe. Moyo wangu nao wewe Rita. Hisia zangu zipo kwenye mwili wako Rita. Nakwambia kitu kimoja mama yangu. Nipo tayari kupoteza kila kitu kwenye dunia hii, lakini sipo tayari kukupoteza wewe.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaitafuta. Thamani yangu.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Nakupenda sana Rita. Please, naomba unielewe mama yangu. Nakupenda mwenzio.
Nipishe huko.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaitafuta. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu.
Kwa hiyo ameona njia rahisi ni kutopokea simu zangu. Hivi ananichukuliaje? Ananiona bwegenazi, mento au punguani isiyokuwa na akili? Nadhani bado hajapata bahati ya kunitambua vizuri. Wacha tuone.
James.
Ah, shit. Mwanangu, itabidi uniwie radhi. Leo sipo sawa kabisa. Hivyo nimeshindwa kuandaa uwanja kwa niaba ya mechi.
Waliosema ng'ombe wa maskini wazae walikuwa na maana kubwa sana.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani nakubembeleza utafikiri naomba kazi Ikulu. Mwanamke gani hujui majukumu yako? Wala hujui nini maana ya mahusiano? Wewe si mpuuzi tu. Utajua wewe kama ametoka au yupo. Amekutuma uniongopee. Hiyo mimi hainihusu na wala sio shida zangu. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona namba yako ikiingia kwenye simu yangu wala kuona SMS vyako vya kipuuzi puuzi. Kiufupi namba yako na iblock. Tena nakufuta kuanzia kwenye ngozi mpaka kwenye moyo. Maana siwezi kukaa na mwanamke mpumbavu, maskini, mbwa wa kutupa, kenge, bahazuli, nyambafu. Mbwa mkubwa wewe, usiyejua maana nini na maana ya mahusiano.
Wanungunika yanafurahia chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Huwezi amini, demu niliyomtegemea aje magetoni kazingua, masababu kibao, imeshindikana ndugu yangu. Hakuna cha mechi wala mazoezi.
Hakika kisicho riziki akiliki. Haikuwa riziki yako ndugu yangu.
Shida, mimi nimeshatumia vitu vingi bro. Nilishapaka hadi mkongo na vitu vyote vinafanya kazi. Hapo unaponiona, yani papai nalitamani, aloe vera nalitamani na nikiona midoli ndo kabisa. Yani mambo
Hiyo kweli balaa. Sema mwanangu, kabla mambo hayajabadilika, fanya utafute plan B haraka.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza